Taarifa nyingine, Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa mashirika ya serikali ambayo bado hayajazingatia kutumia mfumo wa kidijitali wa E-Citizen katika kupokea malipo ya huduma wanazozitoa, huku akitoa makataa ya juma moja kwa mashirika hayo kuzingatia suala hilo kikamilifu. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat, Rais William Ruto ametaja kuwa mashirika yanayokwepa kutumia mtandao huo yanakisiwa kuendeleza ufisadi.
Mashirika 34 ya serikali hii leo yalijipata lawamani kwa kukosa kuzingatia agizo la kuhamisha huduma zake hadi kwenye mfumo wa kidijitali wa huduma za serikalini E-Citizen.
I was sent a list this morning of people who are still mangamangering. The CEOs of the following entities are put on notice.
Mashirika haya yakiwemo mamlaka ya kutathmini utendakazi wa maafisa wa polisi IPOA, shirika la kudhibiti kawi nchini EPRA, shirika la bandarini nchini KPA, kampuni ya umeme nchini Kenya Power na mengineyo.
Payments and revenues must be on E-Citizen platform so that Treasury can follow on the revenues that are being collected by government.
Rais akiapa muda wa juma moja yawe yamezingatia amri hiyo ambayo alieleza kuwa inalenga kuhakikisha uwazi katika ukusanywaji wa mapato ya kitaifa.
They have 1 week to comply. They have 1 week to comply. Otherwise, they know what to do. They can make use of the door.
Aidha, rais ametoa tahadhari kwa mashirika ambayo licha ya kuwepo kwenye jukwaa la E-Citizen yangali yamepuuza kulitumia na kutumia njia mbadala za malipo zinazohujumu uwajibikaji.
I want a record in the last 3 months of government agencies that are already on the E-Citizen platform but have decided to use alternative means.
Rais alikuwa akizungumza katika maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kuzinduliwa upya kwa mfumo huo wa E-Citizen ambao umesifiwa kuongeza mapato ya taifa.
Despite skepticism and resistance at the beginning, we stayed focused and resilient, conducting over 40 onboarding services.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.